Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala elimu hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kama ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa ambayo nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata video hii, basi share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo nitakupa maajabu na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Jinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Hii ndio inaitwa Suratul Jinni. Asa Mtume anasemaje? Ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man qaraa suratul jinni, mtu yoyote atakayesoma suratul jinni, basi ata biadadi kulli jinniyin wa shaitanin thawaban ataqa raqaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratul jinni, mtu yoyote atakayesoma suratul jinni, basi ata biadadi kulli jinniyin wa shaitanin thawaban ataqa raqaba, mtu huyo atapewa kwa idadi ya majini wote duniani na idadi ya mashetani wote duniani, atalipa thawabu kwa idadi ya mashetani hao na majini hao. Tena thawabu zao itakuwa ni sawa na mtu aliacha huru mtumwa kutokana na idadi ya majini. Ina maana katika ulimwengu idadi ya majini wote dunia nzima na idadi ya mashetani wote dunia nzima, idadi yao, ule wingi wao, ndizo thawabu utakazolipwa wewe uliyesoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Kwa ikipita siku kwa hiyo isipite siku bila ya kuisoma sura hii, na ukisoma mara moja tu, basi Allah anakulipa thawabu kutokana na idadi ya majini wote katika ulimwengu na idadi ya mashetani wote katika ulimwengu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyeacha watumwa huru kwa idadi ya majini wote wingi wake. Kwa ili Allah kulipa faida kama hii na thawabu kama hizi, basi hakikisha unasoma sura hii kwa siku mara moja tu, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, lakini isipite siku bila kuisoma sura hii ili upate baraka na faida na thawabu kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe inshallah ukipata klipu hii share kwa mwenzako, lakini usisahau kucomment pamoja na kulike ili na sisi tupate moyo wa kutoa darasa kila siku. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.